Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangalia suala la utoaji mimba kwa wanawake na namna linavyoathiri na kupoteza maisha ya watu. Je, wafahamu kuwa sehemu zenye kelele kupita kiasi zinaweza kuathiri uwezo wako wa kusikia? Naitwa Mkamiti Kibayasi. Haujambo mahala popote unapoangalia Maisha na Afya, kipindi kinachokupa ripoti pamoja na matukio mbalimbali yanayohusu afya ulimwenguni. Sheria inayoitwa Global Gag Rules, sera ya Marekani kufadhili taasisi zisizo za kiserikali NGOs ambazo zinafanya masuala ya afya barani Afrika, imeathiri sana wanawake barani humo. Utawala wa Rais wa Marekani Barack Obama ulibatilisha sheria hii, lakini utawala uliofuata wa Rais Donald Trump ulirudisha tena sheria hii. Na sasa utawala uliopo madarakani wa Rais Joe Biden umefanya marekebisho kuhusiana na sheria hii. Kunaleta matumaini makubwa. Ni yapi hayo? Idi Ligongo anasoma ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa VOA Nairobi, Mohamed Yusuf.
Rispa Juma alimpoteza binti yake wa miaka 16 mwezi wa 6 mwaka 2018 wakati akijaribu kutoa mimba.
Sasa vile alitoa, tukakuja na mtoto hapa kwa nyumba. Kufika kitu kama usiku saa 6, mtoto alizidiwa kubleed sana. Sasa vile nilimkimbiza Kenyatta, tukakaa na hii harakati ya kung'ang'ana apate daktari akazimia.
Hali hiyo pia ilimpata Najma Wangweizi aliyempoteza dada yake mwaka 2018 baada ya kunywa dawa aliyonunua dukani ili kumsaidia kutoa mimba. Wangweizi anasema dada yake hakufahamu kuwa kulikuwa na njia nyingine bora za kutoa mimba.
Alikosa kujua, manake zile dawa alinunua 3500, alinunua 3500. Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai. Labda angeenda ajielezee, labda wangempunguzia bei kama ni pesa mingi ifike hiyo 3500.
Sera hiyo ilibatilishwa na Rais Obama mwaka 2009, lakini ikarudishwa na Rais Trump mwaka 2017. Mtaalamu wa afya Boniface Ushie anasema licha ya marufuku hiyo hivi sasa kuondolewa na Rais Joe Biden haitoshi kurekebisha athari zilizojitokeza kwa afya ya wanawake barani Afrika.
Lifting it is great, but it's going to take a while for the impact of the global gag rule as instituted by Trump to be put to use.
Kuondoa marufuku ni jambo jema, lakini itachukua muda kuonekana kwa matokeo ya masharti yaliyopitishwa na Trump tangu kuondolewa. Kwa hiyo unahitajika ufadhili mwingi.
So it's going to require a lot of funding.
Zinahitajika programu nyingi kurekebisha kile ambacho kimefanywa katika muda wa miaka 4 iliyopita.
It's going to require a lot of programs to undo what has been done over the past 4 years.
Rose Akot ana bahati kuwa hai baada ya kunywa vidonge ili kutoa mimba mwaka 2019. Baada ya siku 3 za maumivu, mimba ilitoka, lakini mfuko wa uzazi ulibaki tumboni na hivyo ilihitaji msaada wa haraka wa afya.
Hata kwa saizi niko na shida kidogo tangu nitoe hiyo mimba juu haikutoka vizuri. Hata saizi sometimes mambo ya period nikienda naenda almost one month kama naenda tu, na hakuna kitu yenye natumia kama family plan, hakuna, inatoka tu mfululizo.
Akot, Wangoi na wengine wana matumaini kwamba masharti yaliyoondolewa yatapunguza vifo vinavyohusiana na utoaji mimba na matatizo ya kiafya. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Tukiwa bado tunaelezea suala la utoaji mimba, huko nchini Malawi utoaji mimba ni kinyume cha sheria. Inaelezwa kwamba takriban wanawake 140,000 wanatoa mimba na vilevile vifo takriban 12,000 vya wanawake vinatokea kila mwaka na wengine wengi wanaachwa na majeraha ya kudumu. Juhudi za kubadilisha sheria hii zinafanywa, lakini makundi ya mrengo wa kulia yanapinga.
Ili kufahamu ripoti hii kwa kina, mwandishi wa VOA Blantyre, Malawi ni Lamek Masina ametuletea ripoti inayosomwa na Mary Mgawe.
Baada ya kupata mimba akiwa na miaka 17, Melita ambaye sio jina lake kamili aliona kutoa mimba ndio njia pekee ya kuendelea na masomo. Lakini sheria ya utoaji mimba iliyodumu kwa miaka 160 nchini Malawi inaruhusu kutoa mimba pale tu maisha ya mwanamke yanapokuwa hatarini. Hilo likafanya Melita aende kwa mganga wa jadi.
Nditamwa mankhwala aja panadusa
Masaa machache baada ya kunywa madawa ya kienyeji nilianza kutokwa na damu nyingi. Maumivu niliyohisi kwenye kizazi ni makali mno, na nilianza kulia huku nikigaragara kwenye sakafu.
Pamoja na kwamba hawezi kupata watoto tena, Melita alikuwa na bahati.
Chifukwa choti ndakhala ndikumva nkhani zoopsa kuti anthu amakhoza.
Kwa sababu nimekuwa nikisikia hadithi za wanawake kufariki wakitoa mimba kwa njia zisizo sahihi, nilipata wasiwasi na nilidhani nitakufa pia.
Utafiti uliofanywa na taasisi ya Marekani ya Guttmacher kwa kushirikiana na chuo cha afya cha Malawi unaonyesha kuwa wanawake 140,000 wa Malawi wanatoa mimba kwa njia zisizo sahihi kila mwaka na kupelekea vifo vya wanawake 12,000. Manusura wengi kama Melita wanaachwa na makovu ya kudumu. Kumekuwepo na kampeni toka mwaka 2015 ya kubadilisha sheria ya utoaji mimba kwa ajili ya kusaidia wanawake wenye kesi za kubakwa, ulemavu na hatari za kiafya kufanya utoaji mimba ulio salama.
There are additional three grounds that are there.
Kuna vitu vitatu vipo hapo. Ikipitishwa sheria mpya itasaidia wanawake ambao wana matatizo ya akili na kimwili kuwa na uwezo wa kutoa mimba kwa usalama.
Their lives to access abortion.
Lakini maandamano ya mwaka 2016 makundi ya watu wenye mrengo wa kulia ambayo yanasema utoaji mimba ni mauaji yalichelewesha mjadala wa sheria hii.
God places you in your womb. And the Bible also
Mungu ndio amekuweka katika tumbo, na Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 20 kuwa nashukuru kwa Mungu tumbo la mama yangu halikuwa kaburi. Kama mtu akifa kabla hajazaliwa, maana yake ni kuwa tumbo la mama yake lilikuwa kaburi.
Wabunge wa Malawi wanatarajia kujadili sheria hii kabla bunge halijafunguliwa Machi 26.
Na wakati huo basi, kamera ya Maisha na Afya imetembea katika mitaa mbalimbali katika eneo la Afrika Mashariki ili kupata maoni yako wewe mtazamaji kuhusiana na suala la utoaji mimba na uzazi wa mpango katika familia. Hivi ndivyo wanavyosema.
Wakati huu ambapo tunaishi, wanawake ni vizuri ama kila mtu ako na uhuru wa kupanga uzazi. Kwa nini? Kuna sababu mingi sana zenye zinafanya watu waweze kupanga uzazi. Moja ni hali ya uchumi ama umaskini katika society yenye tunaishi saa hii. Unapata kuwa mtu hana kipato cha kutosha, lakini vile vile hajui vile ataweza kulisha familia yake. Kwa hivyo unaona familia kama hii ni vizuri mwanamke na mwanamume wakikuja pamoja wajadiliane ili waweze jua vile watazaa watoto wao kwa muda ambao wanaweza na kuweza kuwalinda watoto vile inavyotakikana. Kwa hivyo ni vizuri kupanga uzazi. Alafu pia kuna wale wanawake ambao wanasoma. We understand like wanawake ambao wako vyuo vikuu, unaona, na wako active in their sex life. So kama wanawake kama hawa tunawaambia pia ni vizuri pia kupanga uzazi, kwa sababu saa hiyo unazingatia masomo yako, baada ya miaka 4 uweze kupita ndo ili uanze familia. Kwa hivyo si vizuri tuseme like usipange uzazi ukiwa shuleni ili unaweza zaa mapema na masomo yako yakatishwe, si ndio?
Mimi naona mambo ya family planning hapa Kenya lazima iwe, kwa sababu kama saa hii kulingana na vile maisha yako mangumu, hauwezi ukataka kuwa na watoto wengi. Kwa hivyo ni lazima tupange mpango ya wazazi, either kwa mama ama kwa baba, kwa sababu tena hautataka watoto wengi ambao utaweza kuwalea.
Ni kitu ambayo inasaidia sana kwenye jamii zetu, na ni kitu ambayo ni jamii imesonga sasa, si kama hizo enzi za zamani ambapo mtu angekuwa anaweza pata mtoto na ajui jinsi ambavyo anaweza panga uzazi, saa yuko tu yeah, like hapo nyuma in the 16th century. Yeah, saa yafaa wakubali, na wengi wao tunaona kama wanaendelea kukubali, na ili wakubali ni si wenyewe tunaenda pale na kuwafunza jinsi ambavyo na manufaa kutokana na kutumia upangaji uzazi.
Utapata kwamba kuna wale wanawake wamesema kwa maisha yao hawataki watoto kwa sababu moja ama nyingine, whichever their reason is. Mwanamke kama huyo, as much as amesema hataki kupata mtoto, hiyo haimaanishi that sex life yake inafaa kusimama, kwa vile tunajua sex is not just for reproduction. Kwa hivyo kwa mwanamke kama huyo atahitaji family planning. Kwa hivyo hiyo ni sababu nyingine mwanamke asiyetaka kupata mtoto, si eti ako na fertility issues ama nini, it's a choice amemake, hataki kupata mtoto. Kwa hivyo mwanamke kama huyo pia anahitaji contraceptive.
Uwezo mzuri wa kusikia unachukuliwa kama ni jambo rahisi, lakini usikiaji unachukua nafasi kubwa ya namna tunavyoishi maisha yetu. Wanasayansi wanaweka bayana kuwa kuna uhusiano kati ya tatizo la kutosikia vizuri na lile la kupoteza kumbukumbu au dementia. Sasa, je, ni mambo gani ya kuzingatia ili kuweza kujiepusha na matatizo ya kusikia? Epuka makelele. Kama unahudhuria tukio lenye kelele nyingi, epuka kukaa karibu na spika za muziki au toka nje ya ukumbi ukapumzike kidogo. Vaa kifaa maalum kinachowekwa kwenye masikio, yaani earplugs, au unaweza kuvaa headphones ili kuzuia kelele za sauti. Kama uko karibu sana na eneo lenye kelele, ni vyema ukawa unaondoka mahala hapo kila baada ya dakika 60. Punguza sauti kwenye kifaa maalum ulichovaa katika masikio yako au earbuds. Kiwango cha sauti kinaoanishwa na kiwango cha usikiaji kwa binadamu. Kwa hivyo, kiwango cha decibel 0 ni sauti tulivu sana ambayo binadamu ana uwezo wa kusikia bila kupata tatizo lolote la kutosikia vyema. Mazungumzo ya kawaida yanakadiriwa kuwa na kiwango cha decibel 60. Japokuwa kiwango hiki siyo cha kuumiza, lakini pia zingatia kwa makini kwamba sauti nyingi unazopokea kila siku zinakaribia kiwango cha kuharibu masikio yako na zinaweza kuathiri usikiaji wako kwa muda mrefu. Kwa mantiki hiyo, fikiria kwanza usalama wako. Hatari zaidi yenye athari ya haraka ni kiwango cha sauti karibu na decibel 140. Hii inajumuisha injini ya ndege na mlio wa risasi. Sauti kubwa zaidi ni kiwango cha decibel 180 cha urushaji wa roketi. Sauti hizi zinaweza kusababisha tatizo la kudumu la usikiaji. Kulingana na chuo kikuu cha Purdue, ngome yako ya sikio inaweza kupasuka kama upo eneo la mita 25 au chini ya hapo kutoka mahali ambapo ndege inaanza kupaa.
Wamarekani waliokwishapata chanjo wameanza kukusanyika pamoja na kujuliana habari baada ya serikali kuu kutoa mwongozo mpya wa namna watu wanavyoweza kukaribiana na kutembeleana katika miji yao. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha Marekani CDC kimesema watu ambao wamekamilisha wiki 2 baada ya kupata chanjo zao zote wapo salama, wanaweza kuwatembelea majumbani jamaa zao wa familia moja ambao bado hawajapata chanjo bila ya kuwa na wasiwasi wa kuugua sana kwa kutovaa barakoa au kukaribiana. Pendekezo hilo linawapa uhuru wazee wengi waliopata chanjo ambao wanaishi karibu na watoto na wajukuu wao ambao hawajapatiwa chanjo. Hatimaye wanaweza kujumuika pamoja kwa mara ya kwanza tangu janga la COVID lilipoanza mwaka mmoja uliopita. CDC pia imesema watu waliokamilisha chanjo zao wanaweza kukusanyika ndani ya nyumba na wale ambao pia wamekamilisha zao chanjo bila ya haja ya kujiweka katika karantini au kupimwa baada ya kukaribia mgonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, watu wanashauriwa kufuata baadhi ya masharti yaliyowekwa hata wale waliochanjwa. Kwa mfano, kama mtu aliyepata chanjo anaishi na watu wengine na yupo karibu na mtu mwenye COVID-19, bado mtu huyo anapaswa kukaa mbali na wengine kwa muda wa siku 14 na kisha kupimwa COVID hata kama hajaonyesha dalili zote za korona. Matangazo haya yote yametolewa wakati wataalamu wa afya wameonya kwamba kuenea kwa aina mpya ya virusi kunaweza kusababisha viwango vya maambukizo hapa Marekani kupanda tena.
Maisha na Afya ndiyo inakamilisha dakika 15 hivi sasa. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ninakutakia afya njema popote pale ulipo. Tukutane tena wakati mwingine. Nikikuaga kutoka Washington.